Sasa nataka nikuelezee brand ni nini. Tuongelee brand leo for this time being. Brand ni kitu gani na kwa nini unahitaji kuwa na brand yako? Okay? Brand ni kama nilivyokuambia kwenye lesson ya kwanza kwamba brand ni perception ya watu wengine juu yako au juu ya product, jinsi watu wanavyokuchukulia wewe. Sasa kazi kubwa ya brand strategist ambaye ni mimi ninavyofanya kazi kwenye makampuni mengine, mimi nafanya kazi ya kusaidia makampuni mengine yahakikishe kwamba brand yao jinsi wanavyotaka iwe kwa wateja inabaki vile vile na inazidi kuwa bora zaidi. Lakini nyinyi inakuwa vigumu sana kuwasaidia kuhakikisha brand zenu ni bora zaidi bila nyinyi kuwa na brand kwanza. Kwa hiyo ndio maana tunapitia kwanza hii course ya kutengeneza brand kwanza. Kazi kubwa sana ya makampuni waga ni kufanya fulfilling, kufanya production, kufanya marketing, kufanya mauzo, kuhandle wateja, pamoja na kufuatilia teknolojia mpya ambazo zinaendelea kutoka ambazo zinahusiana na components tofauti tofauti za hii kampuni ambayo tunaiongelea specifically. Lakini kwa kuwa wewe ni kampuni yako, wewe hapo ndo kampuni yako. Kama wewe let's say umesoma udaktari au umesoma sheria na unataka utengeneze brand yako ya sheria au ya udaktari au ya medicine au ya kitu kama hicho, your personal brand ile unayotaka kuitengeneza. Kumbuka wewe unafanya kazi kama brand, lakini delivery yako tunayoitaka, tunataka iwe as proficient as proficient, iwe as effective as ile brand ya inayo ile service inayokuwa delivered na brand kubwa sana ambazo ni competitors wako. Okay? Kwa hiyo kama wewe ni daktari, jinsi unavyo deliver inabidi udeliver kama wale watu ambao ni makampuni wanavyo deliver ili uweze kutengeneza brand yako. Of course huwezi ku go out of your way kwa mfano kama ni daktari na unatengeneza brand yako, huwezi kuwa na yale kama ma CT scan sijui nini, lakini ile service ambayo unaweza ukaiprovide, ile service ambayo ina haihusishi material things, I believe unaweza kudeliver vitu kama kupima watu, kuambia watu sijui kwamba wanaumwa nini, kuambia dawa gani wakachukue, kuwaandikia prescription, lakini pia kuwashauri na kuwa guide katika nyakati zao ambazo wanaumwa na kuwasikiliza. Watu wengi sana wanapenda kusikilizwa. Hizo ni huduma nzuri sana ambazo watu wanazihitaji katika kila nyanja ambayo sisi tumezisomea. Kwa mfano mimi nimesoma uchumi kilimo na kilimo biashara. Nina potential kubwa ya kuwashauri wakulima juu ya jinsi ya kupata masoko na vitu kama hizo, na wakulima wengi wako willing sana kunilipa mimi angalau shilingi 10,000 kwa mwezi kuwadelivia hiyo service ya kuwa ninawashauri ni jinsi gani wanaweza wakawa wanapata masoko na muda gani walime na muda gani ni bora. Ninachohitaji mimi ni kutengeneza reputation kwamba najua ninachokisema kiasi kwamba wateja wangu wananiamini mimi. Sasa ile process ya wewe kufanya delivery na kutengeneza yule mtu ambaye huyo mtu mmoja ambaye ni kampuni, ile process nzima ya kufanya ili kutengeneza uaminifu kwa watu wengine au watu wa kuamini ili wakufuate endapo wanahitaji huduma ambayo unaitoa au huduma inayoendana na hiyo. Hiyo sasa ndio process ya kutengeneza brand. Ni vitu gani unavihitaji kutengeneza brand? Ni vitu gani unavihitaji kutengeneza brand ambayo inaweza ikasimama kama hizi chupa za bia ambazo tumeziongelea hapa juu, ambazo zimeanza miaka mingi sana na zote ni makampuni tofauti kati ya mamilioni ya makampuni ambayo yapo yana deliver service hii ya pombe kwa wateja wake nchini Marekani na duniani kote. Ni vitu gani unavihitaji kutengeneza brand? Cha kwanza inabidi ujue wewe ni mtu wa aina gani, wewe ni nani na una deliver service gani na ni vitu gani watu wanahitaji kutoka kwako. Okay? Hivi vitu ni muhimu sana kwa sababu vitakusaidia wewe uweze kujua strengths zako, ni wapi unaweza ukadeliver vizuri kuliko hata competitor wako. Ni wapi uko weak, ni wapi huwezi kudeliver vizuri kama competitor wako anavyo deliver. Ni wapi ambapo wewe unafeli. Hizo sehemu ambazo unafeli unakuwa na potential ya wewe kuongeza na ku gather skills na kujua. Sometimes unaweza uka outsource. Outsourcing ni process ya kutumia au inputs kutoka sehemu nyingine au kutoka kwenye kampuni nyingine au kutoka kwenye brand nyingine au kutoka kwenye biashara nyingine au kutoka outside of your zone. Una source zile resources kutoka kwingine na kuzitumia kama component ya kampuni yako au brand yako kufanya delivery ya service. Kwa mfano, Mheshimiwa Nape Nnauye aliwahi kuuliza kwamba kwa nini alete Starlink Tanzania? Je, Watanzania wakiwa na shida ya mtandao wa Starlink, wakipata changamoto yoyote, nani ataweza kuongea nao? Watamfuata Nape Nnauye kwenye ofisi yake? La hasha, hakuwa nadhani inawezekana. Lakini makampuni mengi ya Marekani hayafanyi hivyo. Ukihitaji huduma hauwafuati ofisini kwao. Mimi nimefanya kazi na makampuni mengi huku Marekani, lakini sijawahi kuingia kwenye ofisi zao, na hata nilipoingia kwenye ofisi zao sikwenda kwa ajili ya biashara hizo ambazo nilikuwa nataka kutatua labda changamoto. Haikuwa hivyo. Sana sana wana outsource, wanachukua kutoka nje raw materials au inputs au components za kampuni ili kuweza kudeliver ile service. Kwa mfano, unavyouliza watawezaje kudeliver hiyo huduma ya kuwasaidia huduma kwa wateja Starlink kwa Watanzania, obviously waga wana outsource. Kwa mfano, nina huduma nyingi sana ambazo niko nazo humu kwenye simu za hapa. Nikihitaji kupata customer care, nitampata customer care, lakini huyo customer care sio Marekani na hayupo ndani ya nchi ya Marekani. Wengi wao wako nchi kama India, Singapore, Australia huko. Nikipiga simu, ile simu inaenda direct kwao kwa sababu wanafanya kazi remotely. Remote working ni ile kufanya kazi kwenye simu au kwenye laptop yako, unafanya kazi kokote kule remotely. Kwa hiyo kwa mfano nikichukua hapa nikapiga simu kwa biashara yoyote na kutaka wanielezee huduma yao, wengi watakaopokea sio watu ambao ni wa Marekani, ina maana wame outsource. Kwa hiyo hata wewe inabidi ujue namna ya ku outsource na ni vitu gani unaweza uka outsource. Katika kutengeneza brand kuna components tofauti tofauti za brand. Kati ya hizo components kuna your visual identity. Visual identity ni njia ambavyo unajipresent kwa watu, jinsi ambavyo watu wanakuona, your physical attributes za wewe na brand yako. Moja ya hivyo vitu ni logo yako. In this case, usiwaze sana kutengeneza logo. Hatutohitaji sana logo throughout the process. Hata kwa miaka 5 tunaweza tusihitaji logo, lakini tunaweza tukahitaji vitu vingine ambavyo ni components za hiyo visual identity. Kati ya hivyo vitu ni pamoja na rangi ambazo tutazitumia sana, au tunaweza tukahitaji tujue utakuwa unajipresent kwa mavazi ya aina gani. Kuna wachekeshaji wengi umewaona kama mainfluencer huku mitandaoni, wanavaa nguo specific throughout their lifetime, au wana style moja ya kuonekana au ya kuvaa. Hiyo ni visual identity yao, wanataka ukiwaona wa identify, lakini haimaanishi kwamba ile ni brand yao. Ile ni sehemu ndogo tu ya brand yao, lakini ile pale ni sehemu ndogo tu ya their visual identity. Kwa hiyo hiyo ni visual identity. Sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana tuiongelee ni sehemu inaitwa your tone of voice. Jinsi ambavyo unaongea na watu, jinsi ambavyo watu wanakusikia, jinsi ambavyo watu wana connect na wewe, ile tone yako. Okay? Kwa mfano sasa hivi mimi hapa najifanya kama nipo serious, lakini sipogo serious. Nitaona kwenye course tukianza kuongea, sipogo serious. Hii sio tone of voice yangu. Hii hapa sana sana ndo tone of voice yangu. Ndio mimi nikiwa naongea na nyinyi naongea hivi. Nataka niongee nikiwa free, nikiwa na amani, nikiwa naongea na nyinyi with authenticity ili siku nyingine niweze kudeliver. Hata ukiniamsha usingizini ukataka kwamba huyu kijana tumwamshe bana tuelezee kuhusu mambo ya brand, nitadeliver kwa style hii. Kwa hiyo nimetaka niwe as authentic as possible ili niweze kuwa na consistency katika delivery. Sasa nataka hata wewe uwaze hicho kitu ulichokisomea. Kama umesoma uchumi kilimo na kilimo biashara, hii point ni muhimu sana na nitaisisitizia sana throughout the course kwamba usitake kila mtu awe mteja wako. Cha kwanza, yaani kama wewe ni daktari au ni mwanasheria au umesoma uchumi kilimo, which it's most of you ambao mko hapa mwanzoni, kwa sababu nyinyi pia ni marafiki zangu ambao mpo kwenye hizi groups, lakini I want you to understand kwamba sio kila mtu anabidi awe mteja wako. Kwa mfano kama wewe ni unasoma uchumi kilimo na kilimo biashara, una potential ya kuwa serve au kutoa huduma kwa almost wakulima wa aina yoyote, pamoja na wale watu ambao wanafanya kazi after zile post production zile kwenye value chain. Mmefikiwa watu wa value chain. Watu wa value chain mmefikiwa. Now Inabidi uhakikishe kwamba delivery yako iko consistent. Sasa haiwezi kuwa consistent kama utataka kutarget kila mtu, kama utataka kila mtu aweze kuwa mteja wako, hiyo ni changamoto kubwa. Huwezi kufanya kila mtu awe mteja wako, huwezi kufanya kila mtu awe mteja wako. Ni watu wachache watakuja kuwa wateja wako, kwa sababu kila mtu ana potential ya kuserve specific amount of people akiwa haja scale. Baadaye sana ndio unaweza uka scale ukaamua dunia nzima iwe wateja wako, lakini for now jaribu kutarget wale watu ambao you can offer this service with as much efficiency as possible. Kwa mfano mimi utaniuliza kwa nini nimewatarget nyinyi, which is a very good question, lakini nimewatarget nyinyi kwa sababu jinsi ninavyoongea na nyinyi na utani mwingi, ninavyoongea na nyinyi, ninavyoweza kuconnect na nyinyi, it's easier kuliko kama ningeweza kufundisha brand au branding kwa watu ambao wamenizidi umri au umri umeenda. Inawezekana, lakini changamoto kubwa itakuwa vigumu mimi kuwafanyia delivery wale watu endapo wale watu watakuwa ni wengi au wana demand vitu ambavyo ni specific ambavyo mimi siwezi ni changamoto ambazo mimi siwezi kuzifikia. Okay? Kwa hiyo chagua wateja ambao unaweza ukadeliver. Okay? Unaweza ukadeliver. Ni kwa mfano mimi waniite sasa hivi nisimame kwenye stage kubwa ambayo watu kama wakina Grant Cardone au kina nani wanasimama ku present their hizi ideas zao na kuelezea strategy zao. Hiyo inaweza ikawa close to impossible kwa sababu kwanza wale watu sio market yangu kwa kifupi. Sio watu wangu, yani wale watu. Kwa hiyo kuna kitu inaitwa market segmentation katika marketing. Unataka usegment market ambayo wewe unaigawagawa kiasi kwamba kuna watu specific ambao unaweza ukawatolea huduma yako. Lakini una segment, unajua ni watu gani ni rahisi wewe kutoa huduma zako na hawa watu wanaweza wakanunua kwa bei ambayo ni premium. Kwa hiyo hiyo ndo process ambayo tutapitia through katika kutengeneza personal brand. And by the way, hivi vitu ninavyokuelezea sasa hivi ni snippets tu ya vitu ambavyo tutajifunza. Na tutajifunza hivi vitu hands on. By hands on namaanisha kwamba tutajifunza hivi vitu practically. Tutakaa chini, tutajadili wewe brand yako ni nini na unaweza ukadeliverje na unaweza ukatumia strategy gani katika kufanya delivery kupitia social media. Kwa sababu tutakachokifanya ni social media marketing. Social media marketing inaweza kufanyika kwa sababu sasa hivi hizi zama sio zama kama za zamani za kuweka kwenye magazeti. Zamani ulikuwa ukitaka kufanya delivery ya information kutoka kwenye kampuni yako kwenda kwa your potential customers, ulikuwa unabidi utumie channels ambazo ni more traditional kwa sasa hivi, ambazo ni magazeti, TV, redio pamoja na mabango. Lakini wewe hauhitaji kwa sababu una simu yako na kila mtu ana simu yake. Kama kila mtu ana simu yake, basi una uwezo wa kutumia strategies ambazo tutajifunza along the way kuwafikia watu wengi wengi ambao hao watu ni potential customers, wanaweza wakawa na wanawiwa kununua bidhaa kutoka kwako. So that is all we are doing. Kwa hiyo katika kutengeneza brand yako, nataka ukae throughout this all week au wiki inayofuata au huu mwezi uwaze, kwa sababu this is a one time thing kwako mara nyingi, na inawezekana ukatengeneza kitu kingine kikubwa, lakini na suggest sana tutengeneze our personal brands, kwa sababu personal brand zetu ndo tunaweza tuka branch out tukatengeneza business brands. Kwa mfano, wasanii wote unaowaona hawa, watu wote maarufu hao wote ni wafanyabiashara, walifanya marketing kwanza kabla ya kufanya production. Kwa hiyo sasa nataka tufanye hichi kitu kwanza. Unafanya marketing as much as possible, alafu wakati wa delivery unaweza ukaja baadaye. So hata wewe unabidi uwe tayari kudeliver, lakini marketing inabidi iwe kubwa sana. Ndio hichi kitu ambacho tunajifunza. Tunaanza na jinsi ya kufanya kutengeneza brand yako na jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza marketing materials katika biashara unayoifanya wewe. So I'm super excited about this, na natamani sana nyote mjifunze, natamani sana nyote mtengeneze brand, mtengeneze biashara ambazo zitasimama na kukaa miaka mingi kama hizi pombe ambazo ziko hapa nyuma. Yeah, lakini pia natamani sana watoto wangu wakifikia sehemu wakasema, "Ah, mimi nataka kwenda sehemu kufanya sijui field," nawaambia usijali, usijali. Nini? Kuna kampuni hiyo moja unaweza ukaenda kufanya field, ambayo hiyo kampuni wewe hapo sasa ndo unamiliki hiyo kampuni. So itawezekanaje kama Kama hautotengeneza vizuri, mtoto wangu atakuja kufanya field kwenye kampuni yako. Ukiharibu, aje kufanya field, anaenda kwa competitor. Yeah, so guys, nashukuru sana kwa kuwepo hapa, nashukuru sana kwa kuattend hii calls. Kuna link ziko hapo kwenye description, unaweza ukaenda direct kwenye hayo magroup na ukajiunga. Nashukuru sana kwa kuwepo hapa na tutaonana tena.